Usisahau kusubscribe channel yetu.
Fact ya pili au kweli ya pili, mwalimu atabaki kuwa mwalimu maisha yake yote na katika mazingira yote. Fact number 2 about a teacher. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu maisha yake yote na katika mazingira yote. Kwenye msiba utajua mimi ni mwalimu. Kwenye harusi, kwenye sherehe utajua mimi ni mwalimu. Kwenye ukumbi wa disco utajua mimi ni mwalimu. Utajua tu. Nikiwa safarini kwenye meli, nchi kavu, angani, navyokana kuongea na watu, utajua mimi ni mwalimu. Nikiwa kwenye ibada mwabudu Mungu au mtu la swali au la sali, utajua ya kwamba huyu ni mwalimu, huyu lazima ni mwalimu huyu. Ninavyovaa utajua huyu ni, angalia koti langu. Utajua huyu ni mwalimu, koti kama kubwa kubwa, si ndio eh? Utajua huyu ni mwalimu. Nywele zangu mwalimu, nilivyonyoa ndevu mwalimu, kutembea kwangu mwalimu, kuongea kwangu mwalimu, kuketi kwangu mwalimu. Mwalimu anakuwa mwalimu mazingira yote, maisha yake yote. Enendeni mkawe walimu maisha yenu yote na mazingira yote. Hata nikiwa kwenye disco nilitoa demo ya kucheza pale, nilicheza kama mwalimu. Kama mwalimu hivi tu. Tunaelewana eh? Kuvaa kwangu mwalimu, sitegemei mwalimu aliye graduate hapa mwanaume avae, wanataka vijana katakei. Sitegemei mvae katakei vijana hapa. Sitegemei mvulana au mwanaume anaye graduate hapa eti ni mwalimu ni kuta nafundisha kavaa heleni. Au sitegemei mwalimu aliyemaliza hapa mwanaume ni kuta darasani kavaa chain shingoni. No. Sio utamaduni wetu. Msiavae, hatujafika huko sana bado. Watakudharau wanafunzi kwamba huyu hapana, ana mambo mengine. Na wewe kama ni binti unamaliza hapa, usivae kitu kinaita dirisha dogo la usajili. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu. Naomba uwe mwalimu. Ndiyo maana wakati tunafundishwa sisi walimu tuliambiwa mwalimu ni kioo cha jamii. Wewe ni barua iliyo wazi inayosomwa na watu wote. Wakati wote unasomwa. Tunaelewana eh? Binti usivae dirisha dogo la usajili eti anashona anaacha pa kidogo alafu anaminya mwalimu shikamo, au anakwenda kwa wewe njoo hapa na dirisha dogo la usajili, usivae hivyo. Vinguo vya kubana acha. Acha kabisa, vaa nguo nzuri, ujue Mungu amekupa kazi. Amegusia Mheshimiwa DC hapa kwamba wewe unakwenda kutengeneza ubongo wa watu. Tena kunacha dormant, amesema dormant talents, kwenda kusisimua zile, kustimulate na kuzinacha. Kwa hiyo naomba tukajiheshimu. Kwa hiyo mwalimu atabaki kuwa mwalimu maisha yake yote na katika mazingira yote. Na mwisho, fakti ya tatu. Sawa ndugu zangu, ni muhimu sana tuelewe ya kwamba mwalimu siku zote katika mambo yote, uwe mwalimu wakati wote. Kwanza ujue ni mwalimu kigezo kikuu cha kufanikiwa, kigezo cha kufanikiwa, na mwalimu ndiye anayepaswa kujua kwamba ni mwalimu maisha yake yote na katika mazingira yake yote. Na la mwisho ameligusia pia kwamba kurefresh knowledge. Fact ya tatu, mwalimu ni lazima abaki kuwa mwanafunzi maisha yake yote. A good teacher is one who is a student for the rest of his or her life. Mwalimu mzuri ni mwanafunzi maisha yake yote. Nakwambia kama hutaki kuwa mwanafunzi na ni mwalimu umekwisha, acha ualimu. Mimi hapa nilipo najifunza mpaka kuingia kaburini. Kwa hiyo hizo ndio kweli tatu kuhusu mwalimu. Ni kigezo pekee cha mafanikio kwenye elimu, ni mwalimu maisha yake yote mahali pote, na ni mwanafunzi maisha yake yote. Mwisho, mwalimu sasa, hiyo niongee kwa mara ya mwisho, hatua ya mwisho ni kwamba mwalimu mzuri ana sehemu kubwa tatu. Kwanza, kichwa kimejaa, halafu moyo umejaa na mikono imejaa. Mwalimu mzuri, kichwa kimejaa, moyo umejaa na mikono imejaa. Mwalimu mzuri ni kichwa, moyo na mikono. Maarifa kichwani, maadili kwenye moyo. Kuwapenda walimu wenzake na kuwaheshimu, Kuwathamini wanafunzi kwamba huyu ninayemfundisha leo yamkini kesho anaweza kuwa ndiye bosi wangu mimi. Anamheshimu wala hamtukani wala hamgombezi. Ile ya kumpiga mtoto makofi mpaka unavunja ngoma ya sikio, hapana. Kuna mwalimu mmoja nimepata kesi, amepiga mwanafunzi, akapiga akachoka kupiga, akaweka fimbo chini, akaanza kumng'ata meno. Ameng'ata mikono yote, ameng'ata, ameng'ata, mtoto analia, anang'ata tu. Sasa huo ni ualimu gani? Mwalimu hayuko hivyo. Mwalimu anakuwa na upendo, anawapenda wanafunzi wake, anawatakia mema. Hata kama anaumwa anajitahidi afundishe kwanza ndiye aende hospitali. Na kumbuka kwa siku niliingia darasani huku nimeuguliwa, mke wangu yuko hoi hospitali. Nikaenda chuo kikuu nikamwambia mke wangu amelazwa yuko hoi, lakini acha nifundishe kwanza, nikimaliza ndio niende nikamuone. Wanafunzi mpaka leo wanakumbuka hilo. Nikafundisha kwanza, nikaenda kumuona akiwa hoi hospitali, kwa sababu najua ninyi ni wa thamani sana. Nendeni mwathamini wanafunzi na mfanye kazi yenu vizuri.
Usisahau kusubscribe channel yetu.